Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS-BLLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Leo bana, katibu mkuu wa Wizara ya Habari Dr. Hassan Abbas ametoa tamko la serikali kuhusu mashabiki kuingia uwanjani. Kwa hiyo tumsikilize Dr. Abbas kisha atarejea kwa mengi zaidi.
Mechi kubwa zimepita, lakini kwenye Federation, kwenye Azam Federation bado kuna uwezekano wa Simba na Yanga kukutana ikitokea. Lakini sio hiyo, kuna mechi mikoani. Timu kubwa zinapotoka Dar es Salaam, hususan hizi kubwa, zikienda mikoani, viwanja vingi vya mikoani ni vidogo. Kwa hiyo uwezekano pia wa kanuni hii ya kujaa upo, lakini serikali ilichosema mashabiki, moja, mashabiki waende viwanjani. Pili, hiyo mechi kabla viongozi watasema kutokana na uzito wa mechi ya kesho, watu labda wanunue tiketi mapema, zitauzwa tiketi idadi fulani. Basi tukafurahi, lakini tukilinda afya zetu, kuwakinga wengine na kulinda nchi yetu. Viwanja hivi vinamilikiwa na wadau tofauti. Vipo viwanja vya halmashauri, vipo viwanja vya CCM, vipo viwanja vya serikali. Kwa hiyo mdau wa kwanza ni serikali, ni CCM, ni halmashauri au ni mtu binafsi anayemiliki hicho kiwanja, kuhakikisha vifaa vya msingi tulivyovitaja vinakuwepo kwenye huo uwanja. Lakini TFF, bodi ya ligi wanahusika kwa sababu tumeruhusu mashabiki, na unafahamu kwenye mgawanyo wa mechi kuna maandalizi, kuna mapato yanayokwenda kuhusu maandalizi ya mechi. Maana yake pia hawa pia ni wadau wakuu kwenye kutekeleza hili. Kwa hiyo ni ubia. Sisi serikali pale ambapo tunaweza kusaidia tutafanya, lakini wadau wengine wanapoweza kusaidia kuhakikisha vifaa kama ni sanitizer, kama ni screening mashine, lakini pale ambapo pia ni vyama mahususi vitahusika, basi hili litatekelezwa. Kwa hiyo sisi kuanzia leo serikali tutashusha maelekezo kwao hawa kwa maandishi, lakini itakwenda mpaka kwenye wote wadau kule chini. Kuna viwanja ni vya halmashauri, kwa hiyo kote yatawafikia. Serikali itakachofanya kuelekea tarehe 13 tulioambiwa, tutaendelea kujiridhisha na viwanja ambavyo kwanza mwenyekiti hapa amesema wale ambao watashindwa kutii baadhi ya taratibu watachukuliwa hatua. Actually kuna viwanja ambavyo kufikia tarehe 13 havijaweka hizi kanuni, hatutaviruhusu.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS-BLLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.